Usipokuwa makini katika maisha yako, dini ina uwezo wa kusababisha umaskini katika maisha yako. Unapokuwepo katika dini yoyote ile, ni lazima wewe uwe makini, kwa sababu waanzilishi wa dini walianzisha wakiwa na lengo zuri, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, watu wengi sana wanajikuta wanaingia sehemu mbaya kulingana na viongozi wanaoongoza hiyo dini. Kwa hiyo kiongozi anayeongoza hiyo dini akiwa na nia mbaya ama akiwa ana lengo baya, basi unaweza ukapata madhara katika maisha yako, kwa sababu wewe unaiamini hiyo dini. Kuna watu wengine wameanzisha dini kwa ajili ya kujipatia vipato au wameanzisha dini kama mradi. Sasa watu walioanzisha dini kama mradi huwezi kuinuka eneo hilo, kwa sababu wao lengo lao ni kupata kipato. Kwa hiyo wako tayari kusema chochote au jambo lolote lile ili waweze kupata kipato. Kwa hiyo wako tayari hata kutafsiri Biblia isivyokuwa sahihi ili wapate kipato. Wako tayari kutunga stori hata za uongo ili wapate kipato. Wako tayari kuanzisha shuhuda hata zisizokuwa za kweli ili wapate kipato. Una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini mahali ulipo. Kuwa makini ndugu yangu.